Pongezi mara ingine. Nataka pia kuwashukuru watu wa Kuria kwa kupata nafasi kufika hapa. Tumesikiza yale yote ambayo mmesema. Tumeona urafiki wenu na Wakisii. Naona mheshimiwa kiongozi wa Kuria West amesema Mkisii ni mtoto wa Mkuria, tena mtoto wa bibi watano bwana, wa pili. Okay, sisi hapa tunaamini Wakuria ni ndugu zetu. Mkuria ndio alikuwa mbele yetu wa kwanza, alafu sisi tulikuwa watatu katika hiyo nyumba ya huyo mama. Lakini hata hivyo, hata tukiwa watoto wa Mkuria au tukiwa ndugu za Wakuria, sio damu ni moja tu, damu ni moja.
Hii moja tu.
Kwa sababu hiyo sisi tuko pamoja, Wakuria na Wakisii. We are one through blood, through history and through friendship. Tuko pamoja na urafiki wetu utadumu milele. Kweli au urongo? Na tuendelee kukaa hivyo na huo umoja. Nataka kuanzia leo tuwe tunazungumza lugha moja, sauti moja. Tukiwa pamoja tunaheshimika zaidi na sauti yetu bila shaka itasikika. That's what I urge all of us to do from today. Sasa mimi nimekuwa mtu wa bahati sana, nimebarikiwa na Mungu na watu wetu hapo wakanipatia nafasi kuwahudumia, wakanichagua nikawa mbunge wa Nyabasi ya Kisii, Bobasi. Nikawa mbunge pale kwanza, nikaanzia nikawa mbunge wa Majoge Basi ilipokuwa constituency moja, baadaye nikawa mbunge wa Bobasi kwa muda mrefu, nikawa senator wa Kisii. Wakati huo huo nikawa ninahudumia wa Kenya kwa wadhifa wa waziri katika serikali ya Mzee Moi, katika serikali ya Kibaki na pia serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa tamu ya pili ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ikawa mimi nikajipata tunafanya kazi na huyu kiongozi wetu Mheshimiwa FOM. Wakati huo akachaguliwa aongoze kamati ya cabinet katika ile ambao mnaita Super CS, unakumbuka hiyo? Basi ikanipatia nafasi nikamfahamu zaidi. Kwa huo muda wote nilifanya kazi kwa serikali, nikapata pia nafasi kumuelewa zaidi. In my assessment, kwa judgment yangu, nikaona huyu kiongozi wetu ni mtu ambaye anapenda kufanya haki, ni mtu ambaye anapenda kusema ukweli, na ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake kulingana na sheria iliyoko. Nikaona ni mtu ambaye ameamini Mungu na anaogopa Mungu. Nikaona ni mtu ambaye hapendi kutoa ahadi ovyo ovyo. Ni mtu ambaye anasikiza, he listens. Hata hapa mmemuona, watu wengine wanamuona kama ni mtu ambaye, wengine wanamuita dictator, wengine wanamuita maneno, wanaona ni mtu ambaye is impatient and what. But nimemsoma. This man is a very good listener. Hata hapa mkisema maneno yenu, yeye alikuwa ana jot notes zake, kwa sababu hiyo itamsaidia to make decisions. Na ninyi watu wa Wageni wetu kutoka Kuria, mmesema maneno yenu. I want to congratulate all those who had the opportunity to speak. Wamesema maneno makubwa, very important issues. Wamesema mambo tu sio ya Kuria, what affects Kuria people only, mambo ambayo yana affect karibu taifa nzima. Mmemwambia kiongozi wetu, ninyi mmechoka. Mmesema hivyo au la? Mmechoka na mkasema kwa sababu serikali imeboromoka. That's what you said. Mmechoka na high levels of corruption. Mmechoka na mambo ya hongo, mambo ya rushwa. Mtu mmoja akataja siku hizi kupata nafasi kuwa askari wa army au police ati unalipa shilingi 800,000 au 900,000. Mlisema hivyo? Your Excellency, I hope you took note of that. Mkasema katika Kuria you have been ignored. Mumesahauliwa. Ninyi Kuria yenu haiko kwa ile map ya viongozi wa sasa. Mkasema mmepata ahadi ambazo hazijatimizwa. Ahadi hewa, sio? Mkasema wakati huu sasa mnataka mabadiliko, you want change. You want fresh leadership. You want new energy. Mkasema mnataka mtu ambaye anaweza kuja arekebishe mambo kwa sababu mambo mengi yameharibika. You want a Mr. Fix-It, correct? You want an efficient government, serikali ambayo itafanya kazi, serikali ambayo ita reduce waste ili cost of living ije chini. Ulisema hivyo? Na mimi nasema haya yote ambayo mmeuliza leo naona yanaweza kutimika kupitia kwa huyu ndugu yetu. Kwa sababu hiyo mimi nawauliza, tusiseme tu sasa, tuanze mipango ya kuhakikisha what we need is implemented. Na mimi nawauliza, jambo la kwanza kabisa la muhimu ni kuhakikisha tumechukua kura zetu. Young people must register. Na we must mobilize our people ndio waende kupiga kura wote. So that's what I'm seeking. Tufanye mipango, tushirikiane Kuria na Kisii na kaunti zetu mbili za Kisii to make sure that we get the numbers we need to make it truly one term. Mimi sitaki kusema zaidi ya hapo. Na wauliza sasa, are we ready? Are we ready to implement action ambayo itatuwezesha kuhakikisha yule ambao tunamhitaji amekuwa the sixth president wetu katika nchi yetu? Are we ready? Yes. Harambee! Harambee! Sasa nawauliza msimame nyote, tumualike kiongozi.